Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo labda nikilisema kwa haraka ni hili la sekta ya hifadhi ya jamii. Kwanza naomba tu nitoe taarifa kwenye bunge lako tukufu. Thamani ya mifuko yote ukijumuisha mifuko yote Workers Compensation, NHIF, NSSF na PSSF, mpaka sasa thamani ya mifuko hii imeshafika trilioni 11.510. Kwa hiyo thamani imeendelea kuongezeka. Lakini Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema hapa ni nini? Historia ya sekta ya hifadhi ya jamii toka tulipopata uhuru imekuwa ikibadilika kulingana na wakati na hali halisi ya mazingira. Hata tunachokifanya sasa ni mwendelezo wa mabadiliko hayo hayo ya sekta ya hifadhi ya jamii. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuagiza mambo ya kufanya. Lakini baada tu ya uhuru, unaona mwaka 1964 serikali ilianzisha mifumo ya hifadhi ya jamii. Kwa mfano NPF ilianzishwa mwaka huo, lakini mwaka 1999 ilianzishwa NSSF. Mwaka 2006 2012 tulibadilisha mfumo wa LAPF na mfumo wa GPF. Kwa hiyo mwaka 2018 tumefanya mageuzi mengine makubwa. Lengo la mageuzi haya ni kuifanya sekta iwe sustainable. Kwa hiyo hata sheria hizi tulizobadilisha na kumeji hii mifuko, lengo letu ni kufanya mifuko hii iwe endelevu na iwe imara, iweze kutusaidia. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, baada ya kumaliza actuarial, tukishapata actuarial report ya PSSF, tukapata actuarial report ya NSSF, ninawahakikishia serikali itakuwa imejipanga kumaliza matatizo ya mifuko hii, na hasa mfuko wa PSSSF ambao sasa tunataka kuupa kikokotoo kitakachoweza kuwa sustainable kwa faida ya wanachama, lakini na uhimilivu wa mfuko na uendelevu wa mfuko. Kwa hiyo sisi tunapokea mawazo yenu yote, lakini tukipata actuarial report itatusaidia sana kufanya maamuzi endelevu. Mheshimiwa Spika, kuna miradi kweli ambayo kidogo ilikuwa inasuasua. Ninaomba niwahakikishie kwamba tumejipanga kuhakikisha miradi hiyo haiendelei kuleta hasara. Serikali ya awamu ya tano iliikuta miradi hiyo imeanza kutekelezwa. Ilichokifanya ni kufanya maamuzi magumu ya kuifanya miradi hiyo isiwe ni hasara, lakini iendeleze na kujenga faida kwa wanachama na kwa mfuko kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, tunayo miradi mingi ya kiuratibu inafanyika chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na ninaomba nimshukuru sana Waziri Mkuu, yeye mwenyewe yuko mstari wa mbele kuratibu miradi yote ambayo iko ndani ya ofisi yetu. Mmeona tumeratibu kuhamishia serikali Dodoma, watumishi takriban 17,000 karibu na nane wameshahamia hapa. Lakini mmeona ameratibu mazao ya kimkakati, kahawa, chikichi, chai, vyote ameviratibu vizuri, vyote tumeandaa. Na naomba niwaambie kuna miradi mingine mikubwa miwili sasa hivi tunaendelea kuiratibu. Mradi wa kutengeneza mnyororo wa thamani kutosheleza mahitaji ya mbegu nchini ambao utatolewa taarifa na Wizara ya Kilimo, unaratibiwa na ofisi yetu, na mradi wa uvuvi ambao unakwenda kununua meli 4 za uvuvi Tanzania bara na meli 4 za uvuvi Tanzania visiwani ambao utatekelezwa, utaratibiwa na ofisi yetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunakwenda vizuri. Tunaratibu swala la lishe kuhakikisha tunaondoa utapiamlo nchini. Na hapa Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana mbunge mwenzetu Neema Lugangira. Kwa kweli huyu ni balozi wa lishe. Ninampongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini vile vile naomba nichukue nafasi hii kuipongeza ile kamati ya wabunge ya masuala ya lishe, na yenyewe imetusaidia sana. Tunakwenda vizuri kwenye swala zima la lishe bora Tanzania, kama ofisi ya Waziri Mkuu tunaliratibu hilo, lakini bado kuna mikoa inafanya vizuri kwenye uzalishaji wa chakula, lakini kiwango cha utapiamlo na udumavu bado kiko juu. Kwa mfano mkoa wa Iringa hali bado sio nzuri. Kiwango cha kitaifa ni asilimia 40, lakini Iringa wamefika asilimia 47.1. Lakini na Songwe pia wamefika 43.3. Kwa hiyo ni lazima tuende na mikakati ya pamoja ili kuhakikisha kwamba tunawasaidia mikoa hiyo waweze kufanya vizuri kwenye swala la lishe, kuondoa udumavu. Tukijipanga vizuri kwenye elimu na kila kitu, tusipoondoa udumavu tutakuwa na watoto ambao bado hawafanyi vizuri katika masomo yao darasani. Kwa hiyo hilo nalo tunaliratibu na tunakwenda nalo vizuri. Mheshimiwa Spika, tumeratibu masuala ya uchaguzi. Tutatoa maelezo vizuri kwenye taarifa yetu na majibu ya hoja tutakayoyatoa. Lakini uratibu wa uchaguzi uliofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu umepelekea serikali kuwa madarakani na sisi wabunge kuwa humu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumefanya vizuri kuratibu Tatizo la dawa za kulevya nchini. Mheshimiwa Spika, ninaomba niliarifu bunge lako tukufu, mpaka sasa asilimia 90 ya dawa za kulevya zilizokuwa zinaingia kutoka nje ya Tanzania sasa haziingii tena na tutaendelea kusimama vizuri. Mheshimiwa Spika, tulikuwa tuna mambo mengi ya kujibu, lakini basi itoshe kwa haya machache ambayo nimeyasema.